Hali gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika Kurasa Darasa. Leo hii tunaangalia kanuni 21 za uongozi ambazo haziwezi kupingwa ama kukanushwa kwa namna moja au nyingine. Ni kitabu kimeandikwa na John Maxwell 1998 na nitakuwa na mchambuzi ambaye leo atatudadavulia mawili matatu kuhusiana na hizi kanuni 21 zilizoandikwa na John Maxwell. Ni kwa namna gani basi zinaweza kumsaidia kiongozi mpya ama aliyopo madarakani kwa namna moja au nyingine kuwa bora zaidi ama kuwa vizuri katika uongozi wake, tutafahamu katika Kurasa Darasa. Jina langu ni Maureen Minanago, karibu. Na niko na Lugano Daudi Kalinga, yeye ni mtaalamu wa benki na fedha na ndiye atakayetuchambulia Kurasa Darasa kitabu hiki cha John Maxwell siku hii ya leo. Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante sana Maureen. Asante sana.
Lakini pia ni mwandishi wa vitabu na ana vitabu vitatu vya kielektroniki. Labda tuanzie hapo. Vitabu vyako vinaitwa nini na ulifikiria nini kuandika vitabu hivyo?
Kitabu changu cha kwanza kukiandika kinaitwa Sanaa ya Uongozi. Na kitu ambacho kilinifanya nikawiwa kuja kuandika kitabu hicho ni baada ya kuona sasa kutoka karne ya 20 mpaka karne ya 21 uongozi umebeba ile tasnia ya kuwa sanaa. Manake kuongoza ni sawa na ombo ambalo tunapomtamka kiongozi manake ni kama anaitafsiri sanaa. Kwa hiyo kimebeba dhima nzima ya nani kiongozi kabla ya kuwa kiongozi, wakati wa kuwa kiongozi na baada ya kuwa kiongozi. Lakini kitabu changu cha pili kinazungumzia juu ya taifa jipya, inaitwa, imeandikwa kwa Kiingereza inaita The National Reform. Hiki kitabu nimekiandika mara baada ya kuona kwamba tumegubikwa na wale mabepari wawili wa kikoloni, manake nikizungumzia rushwa pamoja na ufisadi. Kwa hiyo nikataka kuzungumzia ni kwa namna gani tunaweza tukaijenga Tanzania mpya, ni kwa namna gani tunaweza tukaja na taifa ambalo litakuwa lenye ustawi katika sehemu mbalimbali. Kitabu changu cha tatu ambacho nimekiandika ambacho bado hakijamaliziwa kinaitwa Ubepari Mamboleo. Ni kitabu ambacho kinaelezea ni kwa namna gani taifa letu linaendelea kupambana na huyu ubepari ambaye amekuwepo, na ni kwa namna gani sasa huyu ubepari mizizi yake imekomaa sana, na kwa namna gani sasa tunaenda kuondokana na huyu ubepari. Manake ni ubepari mamboleo. Wale maadui waliokuwepo kipindi cha ukoloni wapo mpaka leo. Kwa hiyo kitabu changu kitaelezea ni kwa namna gani tunaweza tukaondokana na huyo ubepari.
Hongera sana kwa uandishi.
Asante sana.
Sasa labda wewe ni mtaalamu wa masuala ya benki na fedha. Vipi masuala ya uongozi iliingiliana vipi hapo? Ni kwamba ulikutana nayo katika kazi zako ama masomo, ama ulikuwa una mapenzi gani katika masuala ya uongozi?
Kwenye swala zima la uongozi, ninachokiamini mimi kwamba uongozi kwanza ni karama, ambapo tuna wachache waliobarikiwa na Mwenyezi Mungu kuwa viongozi. Lakini John Maxwell anakuja kutuambia kwamba, anakuja kujibu lile swali kwamba je, kiongozi anazaliwa au kiongozi anatengenezwa? John Maxwell anatuambia kwamba kiongozi yupo pia wa kuzaliwa na kiongozi pia anaweza katengenezwa. Kwa hiyo mimi naamini katika mambo hayo yote ni kutokana na harakati zangu tangu kuzaliwa, ndipo ambapo ikafika sehemu kuna baadhi ya sehemu unakuwepo, lakini macho ya watu yanazungumza kwamba Kalinga, tunaomba utuongoze. Nami kwa sababu wanasema vitabu, hata vitabu vitakatifu vinazungumza kwamba sauti za wengi ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo nikaibidi sasa niitike huo wito. Kwa hiyo naamini uongozi kama tunu, naamini uongozi kama karama. Ndio maana muda wote ninapohitajika kuwa kiongozi, basi natakia kuitika wito huu.
Sawa, labda tuangalie yaliyomo kwenye kitabu. Katika ukurasa 38, 39 naona John ameongelea masuala mengi ya kuhusiana na namna ya kupambana kufikia malengo yako ama kufika juu ama kufika mbali zaidi. Anasema fighting your way up. Hii ipo katika ukurasa wa 38 na ameongea mambo kadhaa kuhusiana na namna ya kupambana kufika huko unakotakiwa kufika. Sasa labda mstari huu unaweza ukauelezeaje?
Ni kweli kwamba tulio wengi tunakuwa na malengo, tunakuwa na ndoto nyingi sana, lakini tunashindwa ni namna gani tunaweza tukaifikia ndoto yetu.
Kwenye huo mstari John Maxwell amekuja kuzungumza sasa ni kwa namna gani mtu unaweza ukatoka sehemu ulipo mpaka kufikia pale ambapo unatakiwa kufika. Nakumbuka Mwalimu Nyerere kipindi cha uhai wake ameshawahi kuzungumza kwamba Watanzania tunatamani sana maendeleo, lakini hatupo tayari katika hatua zitakazotufikisha kwenye maendeleo. Kwa maana ya kwamba tunatamani tuyaone maendeleo, tulale leo kesho tuamke tuyakute maendeleo. Nafikiri kwenye hizi kanuni za John Maxwell, kwenye kanuni ya tatu inayosema ni kanuni ya mchakato, kwamba tunavyosema uongozi ni mchakato. Kwa hiyo ili kuifikia ndoto yako, kwanza tujue kwamba ni mchakato, sio swala la kulala leo na kuamka kesho umefikia kwenye ndoto yako. Lakini pia tukihusianisha na kwenye kitabu chake, nafikiri kwenye kanuni nambari 18 amezungumzia kanuni ya kujitoa sadaka, kwamba ili kuweza kuifikia ndoto yako ni lazima ujitoe sadaka wewe mwenyewe. Na nafikiri mwishoni kabisa kwenye kitabu chake amekuja kuelezea zile hatua 7 za kuweza kufanikiwa. Na hatua ya tatu amezungumza kwamba usitegemee kwamba kuna mtu atakuja kukuamsha kwamba Maureen, kwa sasa amka, nenda kaipambanie ndoto yako. Ni wewe mwenyewe inabidi ujizatiti, inabidi ujipambanue kwamba natakiwa kufika sehemu fulani ili kuweza kuifikia hatua hiyo.
Sawa sawa. Hatua ni 21, mtazamaji, nikukumbushe tu hatua ni 21, lakini amejihakikishia huyu John Maxwell kwamba ni haziwezi kupingwa ama kushindikanika. Unadhani labda alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu gani haziwezi kushindikanika?
John Maxwell amekuwa ni mwandishi mzuri sana wa vitabu vya falsafa ya uongozi. Na hata kwenye hicho kitabu yeye mwenyewe alishawahi kujipambanua kwamba kitabu ambacho anafikiri ni kitabu kiongozi katika vitabu vya uongozi ni kitabu cha kanuni 21 ambazo haziwezi kupingwa. Kwa nini? Ni kwa sababu kitabu hiki kimejitahidi kueleza hatua za kumjenga kiongozi, hatua za kumtumia kiongozi na hatua za kiongozi baada ya kuachia ngazi yake.
Sawa, labda pia katika kuelezea labda unaweza pia ukazigusia hizo hatua 21 pia ili mtazamaji aweze kuona ni kwa namna gani alivyojipambanua inaendana kabisa na hizo hatua.
Kwanza kabisa Maureen, ni kwamba John Maxwell katika hizo kanuni 21, kanuni ya kwanza anazungumza kwamba ni kanuni ya maono, ni kanuni ya maono. Hauwezi ukawa kiongozi lakini ukakosa maono. Manake ni lazima uwe na maono kwamba mimi naongoza kundi fulani, natamani lifike wapi. Lakini kwenye hatua ya pili ameeleza sasa ni kwa namna gani sasa unaweza ukawaongoza watu wako ili kuweza kufikia maono yako. Akazungumza kwamba uongozi ni ushawishi. Anasema leadership is influence, nothing more, nothing less. Kwa Kiswahili tunasema kwamba uongozi ni ushawishi. Ili kuhakikisha kwamba watu wanafikia kwenye sehemu ambayo unaitegemea hayo maono, ni lazima uhakikishe kwamba watu wanashawishika. Na kuanzia hapo sasa kwenye hiyo kanuni ya pili ndipo ameeleza sasa ni kwa namna gani unaweza ukawafanya watu wako wakashawishika na vile vitu ambavyo unavimudu. Amekuja kuelezea kwenye kanuni ya tatu kwamba kanuni ya process, kanuni ya mchakato, kwamba the law of process, kwamba uongozi ili watu kufikia maono ni mchakato, kwamba sio jambo la leo kulala na kuamka kesho useme umeshahamasisha watu wamefika. Akaja akazungumza pia kwamba swala la kuwajengea watu au kuwapa watu thamani, lazima ujue unaongoza watu wanapenda kitu gani, hawapendi kitu gani. Kupitia kujua hayo mambo ndipo utajua kwamba labda Maureen ana shida fulani, ni kwa namna gani naweza nikagusa maisha yake, ni kwa namna gani naweza nikaongoza katika namna ambayo naweza nikahakikisha kwamba nitagusa maisha ya kila mmoja, ili basi nitakapokuja kumhamasisha ashindwe kuto kwenda kinyume. Lakini kabisa mwishoni kabisa kwenye kitabu amekuja kuelezea kwamba tuna kitu kinaitwa the law of explosive growth, yani ni kanuni ya mafanikio ambayo yawezekana ni mafanikio makubwa sana. Akaja akazungumza kwamba tunamhitaji kiongozi ambaye atawaongoza viongozi. Tunamhitaji kiongozi ambaye anaweza akawafanya viongozi wakakua kutoka sehemu waliopo wakafika sehemu nyingine. Nafikiri kwenye hii sehemu tunaweza tukachukua mfano ambao ni dhahiri kabisa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni katika kipindi chake ambapo tumeona baadhi ya viongozi ambao walikuwa katika nafasi ya chini kabisa wamezidi kukua, wamefika sehemu za juu kabisa. Vijana wameweza kupata nafasi, wanaweza kuongoza hata sehemu kubwa.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kiongozi ambaye atakuwa na uwezo wa kuwaongoza viongozi au atakuwa na uwezo wa kuwafanya viongozi wakue kutoka sehemu waliopo kwenda sehemu nyingine, hapo sasa ndipo utapata mafanikio ambayo ni makubwa zaidi. Lakini mwisho kabisa, kanuni ya mwisho kabisa ni kanuni ya wasifu, kwamba leo tupo na Maureen, kesho Maureen hayupo. Akija kuondoka Maureen tutamkumbuka kwa kipi? Nakumbuka mstari ambao ni mnyofu kabisa kwenye kitabu chake, kwenye hii kanuni ya wasifu, ameeleza kwamba siku moja watu watakuja kutafsiri au kuzungumzia maisha yako kwa sentensi moja. Anazungumzia kwamba Maureen baada ya kutoka tutamkumbuka kwa kitu gani? Mfano dhahiri ni kwamba tulikuwapo na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Maureen, nikizungumza hili jina huwa kuna namna na weweseka ni kwa namna gani huyu alikuwa kiongozi. Nikisema nimzungumzie John Pombe Joseph Magufuli kwa sentensi moja, ndio maana unasikia watu alikuwa chuma, alikuwa mwamba. Ni kwa namna gani ameweza kujenga wosia wake, ameweza kujenga wasifu wake unaozungumza kwamba leo Maureen ukiondoka, mimi niwe na uwezo wa kuzungumza kwamba Maureen alikuwa ni mwamba, Maureen alikuwa ni jemedari. Lakini ukishindwa kuyaishi maisha ya uongozi kama inavyotakiwa, ndivyo utasikia alikuwa tapeli, alikuwa mwizi, alikuwa kibaka. Ni maneno ambayo hayaakisi kwamba tunakuwa na viongozi bora. Kwa hiyo John Maxwell katika kitabu chake cha hizi kanuni 11 21 ni kwamba amejipambanua kwa nafasi yake, jinsi gani kiongozi anatengenezwa, jinsi gani kiongozi anatumika na jinsi gani kiongozi baada ya kumaliza muda wake anatakiwa kuwa.
Ni kweli kabisa. Na wakati huo huo labda tunaweza pia tukaunganisha ni namna gani mtu anaweza akajipambania yeye kuwa kiongozi, lakini pia ni kwa namna gani kiongozi anaweza kupambana kumpata kiongozi mwingine ama mtu wake wa chini, lakini ambaye naye anaweza akawa kiongozi bora. Kuna mstari 100, ukurasa 104, 105, kuna sehemu mstari unasema ulivyo ndivyo unavyoakisi. Kwamba who you are is who you attract. Lakini pia Maxwell akawa anaelezea kwa zaidi zaidi huku chini, anasema kwamba who you get is not determined by what you want. Unachokipata akiwi determined na kile unachokipata. Nadhani sijajua wewe unaweza ukaiwekaje hii, lakini Maxwell alikuwa anamaanisha nini hapa? Anamzungumzia yule ambaye anataka kuwa kiongozi mpya ama kwa yule ambaye tayari ni kiongozi, anachotaka azin huduma ama nini?
Maureen, katika hiyo kanuni ni kwamba John Maxwell katika hiyo kanuni ya usumaku wanasema law of magnetism. Manake hata tukienda tukirudi nyuma katika ile kanuni ya sumaku ni kwamba kani zinazofanana lazima zivutane na kani ambazo hazifanani zitakwepana. Kwa hiyo jinsi alivyo Maureen, hata watu watakao kuja karibu yake ni watu ambao wana sifa mfanano na alizonazo Maureen. Kwa hiyo alichotaka kuzungumza ni kitu gani? Kama mimi ni kiongozi na ninahitaji watu ambao labda wamejizatiti katika kupambana, au nahitaji watu ambao sio walevi, watu ambao sio mafisadi, watu ambao sio wezi, watu ambao wanaweza wakaishi katika miiko na maadili, wanaweza kaishi katika tamaduni, mila na desturi. Kwa maana yake ni kwamba mimi mwenyewe lazima niwe kioo. Kwenye kanuni ya picha au kanuni ya ombwe amezungumzia kwamba kiongozi unatakiwa kuwa kioo, kwamba vile ulivyo kama kiongozi sio fisadi, ni kwa namna yote utakaowavutia sio mafisadi. Kama kiongozi sio mwizi, ni kwa namna yoyote utakaowavutia sio wezi. Lakini ukiona una sifa ambazo zinalandana na sifa zisizotakiwa za kiongozi, utawavutia wale ambao sio viongozi. Na katika hilo ni kwamba Maureen, kuna mwanasayansi mmoja anaitwa Kermekes. Yeye aliweza kuzungumza kwamba asilimia 70 mpaka 80 ya tabia zako Maureen ndizo tabia za marafiki zako. Kwa hiyo asilimia 70 mpaka 80 ya tabia zako ni tabia za marafiki zako.
Ndio ule msemo unasema nionyeshe rafiki zako nikueleze ulivyo.
Wanasema nioneshe marafiki zako nikuoneshe tabia zako. Kwa hiyo hii inazungumza kwamba unavyotaka kumtathmini kiongozi, angalia watu wanaowaongoza.
Wana tabia gani? Maanake ukiona maviongozi ni ana tabia za ajabu ajabu, hazieleweki, tabia mbovu mbovu, na kiongozi pia yawezekana ana tabia kama hizo.
Okay. Sasa labda ufafanue kidogo hapo kwenye huo mstari wa mwisho, who you get is not determined by what you want. Yule ambaye vile yule unayetaka haendani na vile unavyotaka. Nadhani nitakuwa niko sahihi.
Mauri ni kwamba unapokuwa kiongozi kunakuwa na vitu ambavyo umevipanga kwamba mimi natamani nikutane na watu nitakaowaongoza wenye tabia fulani. Natamani nikutane na viongozi wenzangu wenye tabia fulani. Lakini Maxwell anakwambia hivyo unavyofikiria yawezekana ikawa ndivyo sivyo na utakachokipata. Kwamba yawezekana ukatamani kuwa na viongozi ambao ni viongozi wa Mungu, ni viongozi ambao wanatii, wanautii wa miiko na maadili, lakini ukawapata viongozi wengine. Nitolee mfano mdogo jinsi anavyozungumza hapo. Katika uongozi nichukue mfano kiongozi kama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara nyingi tumeona akiwa na viongozi ambao hata yeye mwenyewe ndiye aliyewateua, lakini inafika sehemu anaanza kulalamika kwamba sikutarajia uwe hivi, lakini umeanza tabia hii. Ndio maana unaona kuna sehemu inafika anamuondoa na anamuondoa mpaka sehemu kwa jazba. Kwa hiyo Mauri ni kwenye huo mstari ni kwamba anasema kiongozi hutakiwi kumakinika na kile ambacho unakitarajia. Inabidi uwe tayari kwa chochote kitakachokuja mbele yako. Maanake uwe tayari kwa viongozi utakaokuwa nao kuongoza watu, na uwe tayari kwa watu wowote watakaokuja ili waongoze. Kubaliana na tabia zao, kubaliana na mienendo yao, kubaliana na kila kitu wanachokitaka, lakini lazima uwe na namna bora ya kuweza kupambanua hizo vitu ambazo wanazifanya wao. Maanake uwe na misingi mizuri ya kuchanganua changamoto zao, uwe na misingi mizuri ya kuweza kutatua shida mbalimbali zinazojitokeza, uwe na misingi mizuri ya kuwaongoza viongozi wako. Ndivyo John Maxwell anapozungumza kwamba kiongozi muda wowote atakiwa kuwa tayari na chochote kinachokuja mbele yako.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaweza tukasema kwamba uwe tayari kwa chochote ambacho sio lazima upate kile unachotegemea ama kile ambacho unaona kinafaa, lakini chochote unachokutana nacho unaendana nacho.
Sawa kabisa.
Sawa. Na vipi kuhusiana na mfumo wa hadithi ambao umetumika katika kitabu, kwa sababu naona kuna simulizi nyingi ambazo pia zimerahisisha uelewa. Wewe unaona mfumo huu uko vipi? Mwandishi ametumia mfumo huu kwa faida zipi labda ama zina hasara?
Mauri ni katika sanaa ya utungaji wa vitabu ni kwamba lazima kuna kipengele kinaitwa utazame ni watu gani wanaenda kukisoma kitabu chako. Asilimia kubwa ya wasomaji wa vitabu ni watu ambao wanapenda kuelewa tasnia fulani kupitia story. Yaani ili mtu aendelee kukisoma kitabu chako ni lazima utengeneze safari ambayo inaonyesha ulipoishia kuna mahala panaendelea. Manake usioneshe kwamba hapa ndipo mwisho. Ndio maana John Maxwell anasema kwamba hakuna kitu kizuri kama mchakato, lakini usiwe mtu zaidi wa destination au usiwe mtu wa kiama. Manake pale ambapo utafika sehemu umesoma kitabu unakuwa umechoka, unatamani uendelee kukisoma kitabu kwamba hii story iliendeleaje. Ndio maana kwenye story yake amekuwa akizungumza juu ya maisha ya kiongozi. Mwanzoni kabisa amemzungumzia kiongozi ambaye alikuwa hana maono, amekabidhiwa ofisi, lakini ikafika sehemu akaona ndipo amefika mwisho. Baada ya kuja kiongozi mwingine aliyekuwa na maono, ndiyo sasa akaja akaiongoza ile ofisi ikaenda vizuri. Baada ya hapo tena amekuja kuunganisha. Kwa hiyo imekuwa ni muunganiko wa story. Kwa hiyo wasomaji wengi wa vitabu wanatofautiana. Kuna wale ambao wanapenda maneno mengi zaidi kuliko story. Hawa ndio ambao hawamakiniki na story. Lakini lazima tuwatambue pia hawa wanaopenda story ili tuwaweze kuwaingiza katika mfumo kama huo. Kupitia story manake unakuwa umesoma vitu viwili, umesoma kanuni lakini umesoma na story. Lakini kitu kingine pia ni kuongeza au kupanua uwezo wa kufikiri. Kuna mwingine ukimwambia kitu pasipo kumpa mfano hakuelewi. Mfano, hasa katika vitabu vitakatifu, nafikiri kwenye Kurani Mohamed alikuwa akifanya hivyo, hata kwenye Biblia nafikiri Yesu alikuwa ni mtu wa mifano zaidi. Hata akikwambia kitu fulani kipo hivi, sababu alikuwa anaelewa kwamba wafuasi wake au wale anaowaongoza Hawawezi kuelewa kuna baadhi ya vitu. Kwa hiyo ikambidi aweze kutumia mifano. Ndio maana akawa anawapa story mbalimbali kwamba huyu alikuwa hivi, mfiadini alikuwa hivi. Lengo tu ni kwamba watu waweze kuelewa, na lengo ni kwamba watu waweze kuwa na mwendelezo wa kusoma hicho kitabu.
Sawa, kuna hii wana mstari wa 200, ukurasa wa 248 kuna mstari ambao umeongelea masuala ya kuwa yule ambaye unatakiwa kuwa, kuwa yule ambaye umeumbwa kuwa. Au kwa maana nyingine tuseme kwamba kwa sababu tunakumbuka kiongozi amezaliwa lakini pia anatengenezwa, unaweza pia ukawa kiongozi. Mtu yeyote anaweza kawa kiongozi. Kwa hiyo kuwa yule unayepaswa kuwa, ina maana kama wewe ni kiongozi, kuwa kiongozi, onyesha uongozi wako. Tufafanulie zaidi.
Kuna mahala au kuna sehemu ikifika unaona unapata mpaka mishtuko kwamba je, huyu ni kiongozi? Ndio maana Maxwell anakuambia kuwa wewe yule uliyeumbiwa kuwa. Manake kama leo Maureen ametangazwa kama kiongozi, natarajia nimuone Maureen katika mienendo ya uongozi. Natarajia nimuone Maureen katika mazingira ya kiuongozi. Manake kama Maureen anatafsirika kwamba Maureen ni mtu mwenye sia njema, kwa Kiswahili sanifu anasema Maureen ni mwanamke mwenye ulua, maana ni mtu ambaye ana siha njema. Inasikitisha kidogo na mtafsiri Maureen kama mwenye sia njema, halafu kesho na kesho kutwa namkuta sehemu ambayo sio, ni kitu ambacho hakielezeki kidogo. Kwa hiyo anasema kwamba kuwa yule uliyeumbiwa kuwa, baba wa familia kwa mfano, halafu kesho na kesho kutwa unaona anafanya matendo ambayo ni kinyume kabisa na kuwa mkuu wa kaya, lazima John Maxwell ampinge kwamba kuwa yule ambaye tunatarajia uwe. Ndio maana hata kwenye mstari wake huo mmoja alisema kwamba tabia yako au mwenendo wako Maureen utapima ni kwa kiasi gani unastahili heshima. Watu wengi wamekuwa wakimakinika katika kufanya mambo ambayo wanaitafuta heshima kwa nguvu. John Maxwell anakataa. Heshima haiji kwa kuipambania. Heshima inakuja kwa matendo yako ambayo unayafanya na si kwa maneno yako. Kwa hiyo ili sisi tukuheshimu, hatuwezi tukakuheshimu kwa sababu wewe ni rais wa nchi, hatuwezi tukakuheshimu kwa sababu wewe ni kiongozi sehemu fulani, labda wewe ni mkurugenzi, labda wewe ni meneja sehemu fulani, lakini tunakuheshimu kwa sababu una siha njema, tunakuheshimu kwa sababu ya matendo yako. Tunamheshimu Rais Samia kwa sababu tunaona namna gani anaiongoza Tanzania kwenda katika misingi ya maendeleo.
Sawa sawa. Sawa, unamwambia nini mtazamaji kuhusiana na swala zima la usomaji wa vitabu, ikiwa ni labda pia kuunganishia na masuala mazima ya uongozi? Anaweza akapata nini huyu kiongozi mpya ambaye anatamani pengine kuwa kiongozi lakini hajui aanzie wapi, labda kujifunza au nini? Aanzie wapi kuhusiana na vitabu, anaweza akajifunza nini?
Maureen, ni kwamba kupitia vitabu tunapata vitu vingi sana. Kitu kikubwa ambacho tunakipata kwenye vitabu, cha kwanza kabisa tunapata maarifa. Maarifa yanapatikana vitabuni. Hiyo ni sio kauli yangu, ni kauli ya hayati Julius Kambarage Nyerere. Amesema maarifa yanapatikana vitabuni. Kwa hiyo unapoyapata maarifa, unapata nafasi nyingi sana ya kuweza kupambana na changamoto nyingi sana. Kwa mfano, kiongozi ambaye hana maarifa kwa namna yoyote ile hawezi kuongoza. Kwa hiyo kiongozi mwenye maarifa ataweza kupambana na changamoto zilizopo katika watu wanaowaongoza. Maureen, ni kwamba watu tuna kasumba tulioitengeneza kwamba tunasoma vitabu ili tukajibu mtihani. Lakini uhalisia ni kwamba mbali na ile mitihani tunayokaa darasani na kujibu, kuna mtihani mmoja mkubwa sana ambao watu hawaufahamu. Na mtihani huo unaitwa ni mtihani wa kidunia, ambaye mwalimu ni mwalimu dunia. Kila siku tunakumbana na changamoto nyingi sana. Leo umekumbana na changamoto hii, leo umekumbana na changamoto. Hakuna hata siku moja changamoto unazokumbana nazo zitakuingiza kwenye chumba cha mtihani ukazijibie. Ni changamoto ambazo utakutana nazo, kama huna maarifa huwezi ukazijibu. Kwa hiyo baadhi ya changamoto kama hizo ni kwamba kuna changamoto ya umaskini, changamoto ya ujinga, changamoto za afya na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kupitia kusoma vitabu ni kwamba tunapata maarifa yanayotusaidia kuweza kupambanua hizi changamoto zilizopo katika jamii. Lakini pia Maureen, ni kupitia hivi vitabu ni kwamba kuna fursa nyingi sana zilizojengwa kwenye hivi vitabu.
Kwa mfano, sio tu vitabu, hata majarida mbalimbali. Leo hii kuna watu wanafikiri kwamba mtu anayesoma magazeti ni mtu wa kada fulani, mtu anayesoma majarida ni mtu wa kada fulani, lakini kupitia magazeti watu wanaajiriwa, kupitia magazeti watu wanapata miradi mbalimbali, kupitia magazeti watu wanapata nafasi ya kwenda kujielimisha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni muda sasa wa watu kutambua kwamba kuna umuhimu zaidi wa kujifunza kupitia vitabu.
Sawa, neno lako moja la mwisho nataka nione ni kwa namna gani basi masuala yako ya fedha, benki na fedha yameweza kuinuliwa kupitia usomaji wa vitabu. Sio vitabu vya shule, vitabu tu vingine vya kidunia.
Vitabu hivi kwa namna moja au nyingine naweza nikaviweka katika sehemu mbili ni kwa namna gani vimenisaidia. Namna moja kubwa ni katika kusuluhisha migogoro kati ya wateja na taaluma au na taasisi nzima ya benki na fedha. Maurini ni kwamba huku kwenye kazi zetu, kwa mfano kazi za benki, kazi za kwenye sekta za uchumi, kuna changamoto mbalimbali ambazo utakutana nazo kwa wateja, hujawahi kuzisikia hata mara moja darasani mwalimu anafundisha. Kwa hiyo kupitia hivi vitabu ni kwamba unapata kuelewa kwamba huyu mteja ana shida fulani, natakiwa niweze kumuongoza au niweze kupambanua shida yake katika mazingira ambayo atabaki kuendelea kuwa mteja wangu. Kwa sababu katika taaluma au katika tasnia ya benki na fedha ni kwamba tuna maadili ya kuendelea kuwatunza wateja wetu ili waweze kuendelea kesho na kesho kutwa kuwa wateja wetu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia kitu cha pili katika taaluma ya benki na fedha ni kwamba hivi vitabu vya kiada au vitabu ambavyo ni nje na taaluma ya benki na fedha vinasaidia pia katika kukuza uelewa wa kifikra au uelewa wa maarifa mbalimbali ambayo yanalandana kwa namna moja au nyingine na taaluma ya benki na fedha.
Sawa, shukran sana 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 kwa muda wako mtazamaji. Nilikuwa na Lugano Daudi Kalinga, na yeye ni mtaalamu wa benki na fedha, lakini pia ni mwandishi wa vitabu kadhaa. Sina la ziada, naishia hapa, lakini tu nikuulize swali alilouliza John Maxwell baada ya kuwa ameandika kitabu chake. Mwisho kabisa akauliza, are you ready to apply the laws? Uko tayari kuzitumia sheria hizi ama kanuni hizi? Naamini basi kwa kusoma kwako vitabu vya uongozi unaweza kupata mengi kuhusiana na uongozi, lakini pia nje ya uongozi kwa ajili ya mambo ya kijamii kwa ujumla. Nishukuru Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE kwa uhifadhi wao, lakini pia nikushukuru wewe kwa kututazama kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Nikusihi uendelee kuangalia vipindi vya hapa hapa TBC1. Jina langu ni Maureen Minanago. Kwa heri kwa sasa.